Utakaotekelezwa katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Mpango huu utapiga jeki nia ya KWS ya kuhifadhi, kulinda na kusimamia rasilimali za wanyamapori. Waziri wa Utalii Rebecca Miano ameelezea matumaini yake kuwa utekelezaji wa mpango huu wa mikakati utaiwezesha shirika la KWS kuwahudumia wahusika wote ipasavyo.
24 to 2028. Notably, this is my first strategic plan to launch since I joined the ministry about 5 weeks ago. But besides that, it is hardly 48 hours after KWS did Kenyans proud by ably handling over 80,000 free park entry visitors, for which I am deeply grateful. I was out in the park and the plans were very, very well done. Let me start by congratulating the board and management of KWS for launching this strategic plan. We know that a strategy delineates a territory in which a company or an organization for that matter seeks to be unique. And this was said even by a Harvard Business School management science expert, Michael Porter. And so we are in the right direction. I consider the neat stack of action points flagged in this document the most befitting flashlight to kindle and inspire the best practice in Kenya's biodiversity conversation starting now. And for KWS, when you tell us it's a new beginning, let it be a new beginning. I have seen that the strategy
Na kutokana na kuongezeka kwa ukuaji wa miji, uwepo wa viwanda na kuongezeka kwa matumizi, kiwango cha kimataifa cha uzalishaji wa taka sasa kimefikia idadi kubwa inayohatarisha afya ya umma na mabadiliko ya hali ya anga. Nchini Kenya, zaidi ya tani 400,000 za taka za plastiki huzalishwa kila mwaka na ni asilimia 9 pekee ndizo zinazorejelewa, yaani zinakuwa recycled tunavyosema kwa lugha ya Kiingereza. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alizuru katika kijiji cha Mwanda, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, kuangazia masaibu wanayo